Tumekuwa na principles kwa sababu hii lugha tunasikia tunaongea pengine wanaweza jifanya hawasikii. Let me put it very, very clearly. Today I met the principals of day schools in Kiharu this morning, and it is clear that the recent circular that was sent by government to our principals is actually cutting capitation from 22,000 to 12,000 starting January. And the burden for the extra school fees, walimu wetu wakuu wameambiwa wakitengeneza fee structure ati waongeze mzazi ambaye ako na mtoto day school, wamuongeze school fees ya 9,374 shillings. Na juzi nikaongea hiyo maneno, minister anajaribu kujitetea, minister wa elimu. I want to ask them, Kenya kama uko serikalini hauwezi jitetea na maneno, unajitetea kwa vitendo. Mambo ya maneno ni ya watu wako nje, wewe ukiwa serikalini ni kutenda. Kwa hii mwaka, na munisikiza vizuri, this academic year, ni vile walimu wetu saa zingine hawaongei, wasifutwe kazi. Capitation ambayo hapo awali mashule yetu imekuwa ikipata 22,000, last academic year hii ambayo inaisha hii mwaka, mashule zetu zilitumiwa only 11,000 shillings na serikali. Sasa wanadaiwa na suppliers, wanadaiwa na wafanyikazi. Na tukivuka Januari, ati serikali inawaambia vile mlisurvive hiyo mwaka, hata sisi ndio tulisurvive, tuende mbele. Mtaendaje mbele shule ikiwa na madeni? We want to request hawa watu wako serikalini, tafadhali. We have seen in today's newspapers that the highest offices in our country, Kenya, they have spent over 81% of their annual budget in the first 3 months alone. Ofisi imekuwa na budget ya 8 billion. Miezi 3 peke yake wameshatumia bilioni 7. Na hiyo pesa ndio inatumika kwa hizi by elections. Hiyo pesa ndio inatumika kuhonga Wakenya kwa mikutano, and that is the money that is being used for political management. We want to request those who are in government, please, my friends, you cannot continue mismanaging the public resources kwa mambo ya siasa, ile hali maneno ya masomo, ya mambo ya elimu, mnawacha mzazi ati atabeba mzigo. And we want to make it very clear. Mimi katika mambo ya masomo, I know for sure Mungu ametumia elimu kutufikisha kwenye tuko. And it is our obligation to give the same advantage to the next generations in the Republic of Kenya.